Usajili wa makurutu wa jeshi mwaka huu umeanza rasmi hii leo huku Wakenya zaidi ya 4,000 wakitarajiwa kujiunga na vikosi mbalimbali vya jeshi baada ya zoezi hilo kukamilika. Zoezi hilo limeanza katika kaunti mbalimbali humu nchini.
Vijana zaidi ya 300 wake kwa wanaume walijitokeza katika ukumbi wa Nyahururu kwa siku ya kwanza ya zoezi la kuwasajili makurutu wa jeshi. Mmoja baada ya mwingine, vijana hawa wa kati ya umri wa miaka 18 na 26
Nikisema stand by, you acknowledge. Sasa. Stand by.
walifanya mazoezi tofauti ili kuonyesha uweledi wao, huku wakipania kujiunga na idara ya jeshi nchini. Zoezi hili ambalo kwa kawaida huhitaji makurutu kustahimili mengi, sio wote waliofaulu.
Kwa leo nilikuwa nimejitokeleza kuja kuchukuliwa hapa jeshi, lakini kwa bahati mbaya nikaambiwa ngozi yangu iko na kasoro, na kwa hivyo singeweza kuchukuliwa kwa leo. Nikaambiwa kwanza niende kwa daktari nimuone, nitibiwe kidogo, nijaribu bahati yangu next time.
Na katika kaunti ya Kirinyaga, hali ilikuwa sawia katika ukumbi wa Kerugoya ambapo mamia ya vijana walijitokeza. Hapa vyeti vyao na baadhi ya viungo vya mwili vikikaguliwa kwa kuzingatia kanuni za kudhibiti maradhi ya COVID-19.
Tuko na vitengo tofauti. Kuna vitengo ya askari ambayo tunaita recruit, kuna kitengo ya askari ule ambaye ni constabulary, alafu kuna kitengo ambayo ni ya officer ambayo inaitwa cadet.
Naibu mkuu wa majeshi nchini Luteni Jenerali Levi Franklin Mgalu akisema kuwa Wakenya 4,400 wanatarajiwa kujiunga na jeshi baada ya zoezi hili kukamilika. Aidha, akiwaonya Wakenya kuwa waangalifu ili kuepuka kulaghaiwa. Visa 106 vya ufisadi viliripotiwa kwenye zoezi la mwaka uliopita.
Should anyone give a bribe with the aim of securing a place during this recruitment exercise, they will have themselves to blame.
Kaunti ya Kajiado pia ikinakili zaidi ya vijana 200 ambao walijitokeza. Zoezi hili linatarajiwa kuendelea mwezi huu. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen.